Mambo. Au uko vizuri? Uko mwenyewe?
Ah, swali. Naona kuna ugeni.
Unaweza ukanipa namba yako ya simu? Baadaye nitakutafuta. Vipi sasa?
Safi kama kawaida.
Kama sawa.
Naona kuna mtu katutembelea leo.
Eh.
Sawa.
Eh.
Yale mafuta kwa wapi?
Yale ya msanii?
Eh.
Yapo hapo juu ya kabati.
Oye.
Oa.
Njoo naye kabisa ndani.
Eh?
Hey, Kevo.
Oi.
Vipi?
Kama kaa.
Eh, umependeza.
Ah, asante mshikaji wangu, harakati naingia juu juu.
Nisaidie basi hata 3,000 hapo ndugu yangu. Unajua ni ngumu.
Eh?
Niungie hata 3,000.
Haina noma.
Sasa unanipa bablishi.
Eh, una cha kuongea kula bablishi. Baadaye basi.
Mastaa ndo wako hivi. Hey, mimi najua nitapewa hata 10,000 hapa. Kweli yani.
Mm.
Kaka.
Mm.
Samahani. Mzima.
Mzima.
Mimi nilikuwa na shida.
Niambie.
Shida yangu mimi nilikuwa nataka sehemu ya kukaa, sina pahali pa kuishi kokote.
Ah, tafuta sehemu pa kukaa.
Mm.
Oh. Una ndugu?
Mimi sina ndugu. Mpaka sasa hivi nina majanga yangu, nashinda hata sehemu pa kukaa sina.
Sijali, utatoa machozi bure kaa. Sasa muona hapo ulipokaa? Yaani hapo ulikaa mwaka mzima. Hapo ulipii kodi, hamna kodi hayo. Yaani kodi yote hapo hamna. Hamna hata kulipia maji. Sawa? Hapa ndo mjini. Sio umeelewa eh? Kaa hapo mwaka mzima. Kaa hapo.
Waje. Ah, nimekimbia ndugu yangu. Nikasema niliwahi jumba bovu hili. Nije nimalize haja kidogo. Shwari lakini.
Mm.
Ah. Unajua bwana, mkojo ukikubana hutaki kukaa nao. Tafuta jumba bovu, mwaga. Unajua? Mara mpaka ufike humu leo.
Watu wanakojoa vinyesi.
Hadi kondomu zipo.
Ah.
Mm.
Eh, blaza, yaani wanalichafua kweli ili jengo. Na sio kwa nini?
Ah, nadhani tuanze na huyu. Si mnaona hapo alichofanya.
Ah ah. Wewe umekojoa?
Eh, ile sasa la kuuliza kwa sababu unaona ushahidi kabisa. Mpelekeni humo ndani humo. Ah, eh, asante.
Akafanya usafi kote.
Peleka ndani humo asafishe humo ndani.
Haja tu.
Wewe,
Ku, haja tu. Ku.
Mimi ninachotaka mdogo wangu, naomba unieleze mwenye huu ujauzito ni nani?
Anakaa mitaa ya huku juu.
Anakaa mitaa huku juu, mimi najuaje sasa? Tumeshahangaika mimi na rafiki yangu.
Ah, yani na wewe. Yaani wewe kunisingizia mimi mimba, kumbe mwenye mimba huyo hapa blaza huyo. Eh? Yaani wewe kumbe umenichiti mimi afu nakuja kunipa mimba sio yangu. Wakati mwenye mimba ndo huyo. Mimi sitaki mazoea ujue. Nitakufumua kizazi wewe. Sitaki kabisa mazoea. Oh blaza, huyu kaa naye chini mwenyewe, lea mimba yako. Mimi sina mimba na huyu. Wewe vipi? Huyu akumpa mimba huyu? Alafu anakuja huyu ananisingizia mimi.
Kaa pale pumzika.
Huyu vipi bwana? Wewe nini?
Huyu ndo mpenzi wako? Huyu ndo mpenzi wako.
Kwa hiyo huyu ndio mwenye ujauzito huu, si ndio?
Nani? Mimi.
Mimi na mpenzi gani?
Sasa tunafanyaje? Angomsi? Eh. Mtangulize pale kituo cha kati.
Ah, mimi sina mpenzi bwana wewe nani blaza, mimi sina mpenzi. Mimi unamjua wapi? Blaza, mimi namjua.
Tulia wewe. Tulia. Umesikia? Wewe dada. Tulia wewe. Tulia.
Yaani mwenzako basi jana. Kanitumia ile 50,000 nataka niende mimi ni bora mwenzako. Hiyo 50,000 yaani bora kanituma alafu kidogo nimefanyia. Eh. Yaani kaka
Ah, hamna shida. Wewe ungeendelea tu kuongea na simu, wewe tembea, haina shida.
Ah, unajua nini? Ah, mimi sijamuelewa wala nini. Nilikuwa nimezoea ningeenda, lakini naingia tu vilewa vyake alafu namwacha. Ndio. Eh. Wewe kaka vipi?
Ah, wewe ungeendelea tu kuongea na simu. Mimi sina.
Asa mbona mimi nikisimama unasimama?
Ah.
Unanienjoy eh? Aya, ondoka.
Yaani unajua nini Kevo? Kusema ukweli mtaa mzima handsome boy peke yako. Yaani kusema ukweli nimetokea kukupenda yani sijui hata nikwambie nini ili unielewe. Kiufupi yani nakupenda.
Ah, mimi.
Ndio, yani uko smart. Yaani jinsi ulivyo hivyo nakupenda.
Ukistaajabu ya Musa utaona Firauni. Oh, mi shoga yangu siwezi kutoka na type fupi, mwanaume ambaye ana bichi, mwanaume ambaye haeleweki, mwanaume ambaye hana mguu wa kuvalia pensi. Ah, shoga yangu hichi kitoko ulichosimama nacho hapo vipi? Ah, ulichosimama nacho hapo.
Ah, dada, samahani, unamjua?
Yaani simjue vipi? Mimi nimevamia hapo nadhani. Shoga yangu huyu pika pakua.
Uwe nawe jamani.
Anazima mpaka nguo ndani tunabadilishana shoga yangu namjua. Na sio ni elimu, mimi siwezi kuona wewe ni mnafiki shoga yangu, afu haiwezekani mimi na wewe ni marafiki unakuja unanidanganya, oh, uliniambia hizi type sio za kwako, wanaume wafupi wewe sio za kwako.
Sasa mbona unataka kuharibu mazungumzo ya watu mwenzetu?
Yaani sio wenye ndevu, wenye bichi, wanaume sio pua hiyo kama Baba Levo, sio type zako. Na shanga shoga yangu umesimama naye hapa.
Wewe nawe ujishikilie jamani.
Wewe ndio ujishikilie. Wewe unaongea tu, wewe unaongea kwamba unawaka navyo.
Sasa ndo nini hivyo?
Ukisema unataka mrefu una mrefu. Mimi nikutana mfupi, nikutana chongo mimi nakuharibia.
Wewe unaongea kama yule nilikuwa nampenda. Wewe hata simpendi.
Kombe. Kwa hiyo ulikuwa unamdanganya mtu wake.
Bwana wewe mimi. Ovyo.